Dar es Salaam. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema ujio wa Rais wa Jamhuri ya Kisocialist ya Vietnam utaongeza wigo wa kibiashara kwa nchi mbili hizo hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 1 kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Taarifa ya Amina Juma inafafanua zaidi.
Dar es Salaam. Waziri wa Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa wa Tanzania, Dr. Augustino Mahiga, na Waziri wa Habari wa Mawasiliano wa Vietnam, Nguyen Van Son, wakati wakitoa taarifa ya pamoja ya ziara ya Rais wa Vietnam, wamesema serikali ya Vietnam na ya Tanzania zimekubaliana kuongezwa kwa biashara kati ya nchi hizo na kufikia dola bilioni 1, ambapo awali fedha zilizotokana na biashara kwa nchi hizo zilikuwa dola 300. Dr. Mahiga amesema makubaliano yaliyofanyika yanalenga kuongeza uwekezaji katika sekta mbalimbali kama kilimo cha mpunga, ufugaji wa samaki katika mito, maziwa na bahari, pamoja na kuwepo kwa viwanda vya usindikaji wa mazao ambavyo vitasaidia kuyapa thamani.
Kutokana na mazungumzo hayo, tumekubaliana yafuatayo. Biashara kati ya Tanzania na Vietnam mpaka sasa inakaribia kama dola milioni 300 kwa mwaka, lakini biashara hiyo iko zaidi upande wa Vietnam. Tumekubaliana kwamba katika miaka 5 ijayo biashara iongezeke hadi kufikia dola bilioni 1 ifikapo mwaka 2020, yaani mwaka 2020. Tumekubaliana pia kwamba uwekezaji kutoka Vietnam pia uongezeke na katika fani mbalimbali na nyanja na sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, hasa kilimo cha mpunga, ufugaji wa samaki na uvuvi wa samaki katika maziwa, mito na bahari, uanzishaji wa viwanda vinavyosindika mazao ya biashara ili kuongeza bei na yanayosindika pia samaki.
Aidha, amesema kwa upande wa Zanzibar mahusiano yataimarika baina ya Vietnam na visiwa hivyo kutokana na baadhi ya miji ya nchi hiyo kuwa sawa na mikoa ya Zanzibar, hivyo fursa za maendeleo ya utalii, ufugaji wa samaki na kilimo utaimarika baina yao. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.